E bana, tupo kwenye meet and au sio? Tulikuwa tunaangalia dabi ya Kariakoo kati ya watani wa jadi Yanga na Simba, lakini pia ya bahati nzuri tumekutana na Beka Mipango. Of course tunamfahamu jamaa anawakilisha Wasafi kwenye kitengo chake, lakini pia amekuwa ni moja kati ya wakaribu sana wa Vunja Bei.
Ronaldo, wewe ni mkali wa hesabu, si
Beka, mambo vipi?
Inakuwaje?
ndio?
Sawa.
Uko fresh eh?
Safi.
Sasa mimi jamani, nampa Ronaldo hesabu, akitoboa hiyo, akitoboa Fred Vunja Bei leo usimlipe kwenye kazi yangu.
Okay, sawa. Tuambie kuhusiana na kile ambacho pia amekifanya Vunja Bei. Tumejua wewe ni mtu wa karibu sana wa Vunja Bei, umekuwa umefanya matamasha tofauti tofauti, event tofauti tofauti na umefungua maduka tofauti tofauti na ulikuwa unashuhudia.
Akitoboa hiyo, akitoboa hiyo, nije kuweka background kwa mbali, utafitinga sana.
Tuambie kile ambacho amekifanya Vunja Bei siku ya leo.
Bwana Ronaldo, mimi nataka mimi na wewe kuhesabu kutoka namba 1 mpaka namba 20.
Yaani kwa mimi nachoweza kukisema ni kwamba unajua Vunja Bei mimi nimekutana naye miaka nimekutana 2017.
Mimi na wewe wote wawili. Lakini wewe ndio utapaswa kuitaja namba
Okay.
Nafikiri 2017 unazungumza kama miaka 8 iliyopita hivi.
20. Nikiitaja mimi naenda kuchukua hela yangu kama kawaida mimi nilivyotanguliza.
Sasa nilipokutana naye, unajua Vunja Bei unaiona leo, mimi na mchango pia.
Nisipoitaja wewe ndio utaenda kuchukua mshahara wangu leo.
Yaani mimi na mchango.
Na katika kuhesabu, wewe shilingi ngapi unajua hapa ni Vunja Bei.
Lakini Beka Mipango ambaye yuko hivi leo, Vunja Bei pia yeye ana mpango.
Unauliza bei tena. Sawa. Hesabu hizi anatakiwa tuhesabuje?
Sio Vunja Bei, Fredi.
Tunahesabu namba 1 na namba 2.
Unajua kuna vitu viwili watu wanajua waelewi.
Sawa? Mimi nikisema 1, wewe unaweza ukasema 2 au ukasema 2 3.
Kuna Vunja Bei afu kuna Fredi Vunja Bei. Fredi Vunja Bei ndo anamiliki brand ya Vunja Bei.
Unatakiwa kutaja namba 2 tu, usizidishe zaidi ya 2.
Lakini mimi kwenye brand ya Vunja Bei na mchango mkubwa sana.
Mimi au sijikune kichwa na kujua. Alafu mimi kwa mfano umesema 3, mimi naweza nikasema 4 5 au nikasema 6 7.
Lakini Fredi kama Fredi ana mchango mkubwa sana mimi kufika hapa.
Lakini wewe ndio unapaswa kuitaja namba 20.
Kwa hiyo hata kinachofanyika leo unajua ni strategies, ni mipango ambayo watu wengi hawawezi.
Nikiitaja namba 20 unaniokotesha wewe. Sawa? Jamani, si umeelewa? Huyu si mkali wa hesabu eh? Haya, utaanza wewe au nianze mimi?
Umeelewa? Alichokifanya leo, unaona hizi kamera, unaona hizi taa kamera, mimi huwa sifanyi interview lakini nimebanwa, nimekuja mpaka kufanya hivi ni kwa sababu ya hiki alichokifanya.
1 2 4 5 7 8 10 11 14 16 17
Kwa maana yake kumbe kwenye marketing strategies unaweza kufanya jambo fulani ambalo likakupa value, likakupa mileage kubwa kuliko vitu vingine vyote.
19 20. Ameokotesha, amefeli.
Kwa hiyo alichobarikiwa Vunja Bei, amebarikiwa vitu vitatu tu.
Amefeli. Huyu si mkali wa hesabu. Haya.
Ndio Mungu amembariki kwa sababu ana akili.
Subiri. Haya, Kibotoshi umesema unabisha, si ndio? Okay, yeah. Namba utakiwa kutaja zaidi ya namba 2.
Umeelewa? Kwa sababu unaweza kuwa una akili lakini hauna elimu.
Kwa mfano nikisema 4, unaweza ukasema 5 6.
Lakini Mungu amemjalia kuwa na elimu. Si umeelewa?
Sawa, usizidishe kuitaja namba 1 au namba 2.
Kwa unaweza kuwa una elimu lakini hauna akili.
Ila wewe ndio unatakiwa utaje namba 20, sawa?
Na unaweza kuwa una akili lakini hauna elimu.
Nikitaja mimi umefeli. Haya, utaanza nianze?
Lakini Mungu alichomjalia kingine tena kingine kikubwa ni utajiri.
Ngoja nianze. Twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Okay, sawa. Hapo hapo. Uko Wasafi sasa hivi official. Lakini before ulikuwa unafanya kazi na Vunja Bei. Kitu gani kilikupelekea zaidi kubezi kufanya kazi na Wasafi, kwa maana kwamba Diamond Platnumz na sio brand ambayo pia ulianza nayo before, kwa maana Vunja Bei na Fred?
Wewe sio mkali wa hesabu wewe.
Mimi sikuanza kufanya kazi na Vunja Bei.
Yeyote ambaye atapata hiyo hesabu aje aokote laki kwa Vunja Bei.
Mimi nimeanza kufanya kazi na watu wengi sana.
Yeyote aje hapa.
Mheshimiwa Jokate tunakumbuka, Dr.
Yeyote aje aokote laki kwa Vunja Bei.
Mwaka.
Mimi nimeanza kufanya kazi na Dr. Mwaka.
Yeyote.
Baadaye nikaja kufanya kazi na Jokate.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Lakini baada ya hapo nikaja kufanya kazi na Vunja Bei.
Ngoja. DJ, ngoja, ngoja. Huyu alikuwa anabisha.
Lakini mimi kilichonifanya mimi nifanye kazi na Diamond kwa sababu kila mtu ana vision yake.
Huyu hapa alikuwa anabisha. Venus ulikuwa unabisha, njoo, ulikuwa unamfundisha.
Yaani kama mimi nilikuwa na vision yangu, nilikuwa na plan zangu.
Haya, ulikuwa unamfundisha. Haya, hesabu umezielewa, si ndio?
Katika kila nikiangalia plan zangu nilikuwa nahisi nakotaka kwenda anaweza kunifikisha ni mtu wa aina gani.
Sema kimeumana. Kimeumana. Sema kimeumana. Kimeumana. Sema hivyo wachache.
Kwa mimi nilikuwa napambana. Mimi Diamond nimeweza kufanya naye kazi mwaka 2014.
Haya, hesabu umezielewa? Utaanza wewe, nianze mimi?
Nafanya naye biashara ya kwanza.
Twende.
Biashara ya kwanza ambayo ilikuwa na thamani ya dola 55,000.
2 4 5 7 8 10 11
Mwaka 2014 ilikuwa na thamani ya dola 55,000.
13 14
Kwa hiyo wakati nilifanya naye tukapotezana. Lakini nilipofanya kazi na Vunja Bei, si Dr.
17
Mwaka si nani, nilikuwa nahisi ili mimi nikae sehemu ninayotaka kwenda kuna mtu fulani namhitaji.
17 kwangu. Hivyo wachache. Wewe mkali wa hesabu wewe.
Ndio alikuwa Diamond Platnumz.
Yeyote anayeweza hesabia anaokota laki kwa Vunja Bei.
Utofauti ukoje kufanya kazi na Vunja Bei na Diamond Platnumz?
Twende DJ.
Utofauti uko kwa sababu kwenye namna tu ya mipango na maokoto.
Naya, jo, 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 jo. Cutting master jo, cutting master jo. Cutting master jo.
Diamond anatoa maokoto makubwa.
Cutting master jo.
Licha ya kutoa, Diamond anatengeneza pesa nyingi sana kwa wakati mmoja.
Cutting master jo. Cutting master jo. Twende, twende, twende.
Vunja Bei
Twende, twende.
anatengeneza pesa zake kwa plan.
Cutting master jo.
Sio, umeelewa? Sio kama anatengeneza hela nyingi, lakini kwa wakati anatengeneza pesa zake kwa wakati.
Hey. Sasa.
Sio, umeelewa? It's a business. Lakini Diamond unaweza ukaamka asubuhi kesho akatengeneza biashara ya dola milioni 2 ambayo ni bilioni 5.
Tuliza kidogo. Tuliza kidogo. DJ Ronaldo.
Lakini Vunja Bei inatakiwa muende mgenerate biashara ikue, izalishe, izalishe, izalishe.
Bwana huyu anaitwa Cutting Master. Cutting Master niambie. Lakini anyoa watu. Wewe si unanyoa sana watu eh?
That's good.
Beka, haupendi sana kuwa mbele ya makamera kama hivi, lakini watu unaofanya nao kazi ndo maisha yao wanapenda ya hivi.
Mimi nataka nikunyoe leo. Hesabu si umezielewa? Niko vizuri. Kati ya Simba na Yanga unaipenda timu gani?
Inakuwa ngumu kiasi gani kwako kufanya nao kazi while haupendi
Unaipenda Simba, unaipenda Yanga?
Yaani hata hilo
makamera?
Sema kimeumana.
naogopa kwa sababu Vunja Bei kanilazimisha na nimekubali kwa sababu ni brother.
Aya, utaanza wewe nianze mimi? Naomba nianze mimi. Twende. 1 2 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Kiukweli mimi Nakumbuka mwaka 2017 nakutana na Vunja Bei akiwa na duka pale Sinza. Alikuwa anamiliki gari moja inaitwa Isi Aria. Ukiacha Aria za zamani, kuna gari moja ilikuwa inaitwa, ilikuwa inafanana na Aria, ilikuwa inaitwaje?
17 kwangu, 18 kwa mazimu 20 kwa Vunja Bei.
Hizi Aria New Model.
Umefeli nini tena?
Kuna gari alikuwa anamiliki kama Aria, nimesahau jina.
Mbona anaandamana tena cutting master?
Akanichukua pale Sinza madukani pale, alikuwa na kiduka pembeni pale, tunapiga story ujue kama brothers, unajua mimi nilikuwa nakaa Tabata.
17, oya. Umesema 17 kwangu, tuendelee. 18,
Kwa hiyo tukaondoka, akaniacha external, na aliponiacha external akanipa 100,000 mwaka 2016, 100,000 hatari ujue.
vipi tena? Hey, vipi mnakimbia? Zoezi nimekuja kuwapiga. Okay, DJ bwana.
Kwa hiyo ndo analazimisha mpaka nifanye interview, kwa sababu kila nikikumbuka kwamba brother ambaye mimi nimetoka naye mbali, lakini pia hichi anachokifanya anajua mimi pia na mchango wangu.
DJ hii umepiga naona kuliko kazi. Okay. Kipotosha unasemaje? Imeshinda. Au kuna mtu anabisha huko? Nani anabisha mwingine?
Kuna vitu vingi tunakuwa tuna discuss mambo mengi sana ujue whatever.
Njoo. Tajiri Chris. Hapa ukishindwa unaokota. Kwa sababu kuna laki kwa tajiri.
Lakini sasa kwa sababu gani brother? Ni brother ambaye mimi ilifika time nikamwambia kwamba mimi ninachokiona sikioni kwako.
Ikishindikana laki Chris, unanipa wewe kwa sababu ukishinda unaenda kuokota kwa tajiri yangu mimi. Sawa? Bwana huyu anaitwa Chris Store mzee tena.
Sikioni kwako kwa wakati huu, inawezekana baadaye ikatokea.
Bwana, hesabu umezielewa baba? Wewe si mtu wa China.
Acha mimi niende sehemu nachokiona.
Mambo ya China China, mahesabu mabaro manini manini, mambo ya kuwapitisha watu.
Lakini mimi kama mimi nimefanya kazi na watu wengi, siwezi kuwataja, sitaji hata mtu mmoja kwa sababu mimi sijisifiaji na
Bwana wewe Simba Yanga? Wewe Simba.
Okay.
sipo kwa sababu mimi mfanya biashara, sio mtu maarufu.
Kwa hiyo leo nakupiga kiyanga Yanga. Hesabu umezielewa?
Okay.
Hajawahi kutokea hata siku moja Diamond amekulazimisha usimame kwenye interview?
Hautaki kuzidisha zaidi ya namba 2, namba 1 na namba 2, sawa? Utaanza nianze?
No, mimi huwa nasimama kwenye interview ambayo ina sababu, kwa
Twende hapo. 3,
Okay.
sababu ukizungumza Diamond, Diamond kuna mambo mawili.
5, 6, 7, 8, 11, 14,
Unaweza kumzungumza Diamond kama msanii, lakini unaweza kumzungumza Diamond kama mkurugenzi, lakini kuna tatu unaweza kumzungumza Diamond kama mwekezaji.
17. Uchawi upo eh? Uchawi upo eh?
Sasa kuna sehemu yeye amewekeza, kuna sehemu kama msanii, kuna wekeza kama kwa, kuna sehemu ambayo inanitakiwa mimi niongee ile taasisi, huwa naongea.
Bwana kwangu 17. Mbona hujamalizia? Chris Store njoo bwana. Wewe Chris nimesema naokota. Wewe tajiri. Chris njoo twende. Chris wewe naokota. Chris wako naokota.
Lakini kuna sehemu ambayo mimi sitaki kuongea,
Wewe tajiri Chris wako naokota.
Ambako kwa usanii.
mimi siongee.
Laki.
Okay, Beka, wewe ni moja kati ya vijana, niko na story moja kubwa sana ambayo inakuhusu wewe. Wewe ni moja kati ya vijana ambao sasa hivi una mafanikio makubwa sana kimaisha.
Naokota.
Kwanza hongera kwenye hilo, kama hata usipotuambia lakini sisi tunazo.
Okay,
Tukisema kwenye mafanikio ambayo yuko nayo Beka sasa hivi, unajivunia nani hasa hapa?
hata mimi niko kazini kama wewe. DJ bwana.
Tusimmention Diamond, labda mtu ambaye siku ya kwanza alikuamini akakupa dili, ukaonekana ni mtu ambaye pia uko na material mengi makubwa sana.
Sasa hii namba kwa dada. Hiyo dada naomba kaa sana hapa, njoo basi kidogo. You come you talk me. You know you're welcome.
Unajivunia nani pia leo kwenye maisha yako na mafanikio yako makubwa ambayo pia uko nayo?
Come please, come to me. Njoo, au huyu bwana, wewe vipi bwana?
Unajua mimi nilipokuwa natoka huko nilikotoka,
Come baby, come. Come baby. You come baby. Come baby.
kwa haraka haraka, unajua unaweza ukawa nikakuomba, sio anaitwa dada nani, ukaomba namba ya simu ya mtu, mtu akakupa, si unajua ni channel eh.
Hey, how miss you. Oh, how are you? Great man. Mapembelo. Tohonyomba. Yaani kizungu sijui, najua kikinga tu.
Lakini mimi nimeanza, nimetoka nilikotoka, nikaja marehemu Joy Tyson aliniambia njoo Dar es Salaam, nikaja akanitupa.
Mapembelo. Hesabu umeionaje? Sababu ungekuwa unaona vile unafanya.
Baadaye nikakutana na Dr. Mwaka. Dr. Mwaka nikafanya kazi sana pia, alinisaidia vitu vingi, alinikuza na nini na nini.
Umeshindwa. Oh, ingamji yako unaitwa nani? What is my name?
Baadaye nikakutana na Vunja Bei.
Oh, my legs. Yaani ukikaa mbele dada utakoma kila kitu example kwako.
Vunja Bei kwa sababu alikuwa ni kijana na leo ni kijana pia.
Relax. Slow slow.
Kwa hiyo tukiwa tukizungumza sio kama boss, tukikaa hivi tunazungumza wawili yani hivi kwamba tunafanyaje.
Oh. Umeita watu hapa. Haya bwana, namaliza na mtu mmoja wa mwisho, tuendelee na burudani DJ. Njoo mwanangu, njoo njoo njoo.
Ila ni boss, ila mimi sina hata 100.
Sasa wewe una hela?
Simeelewa tunafanyaje? Kwa hiyo ananiambia, kwa sababu kikubwa alikuwa amenizidi hela, amenizidi elimu.
Wewe unataka kuokota. Haya, njoo. Huyo wa mwisho, mwingine atakata rufaa. Haya, bwana inakuwaje?
Kwa hiyo sina namna naweza nikamwambia chochote.
Uko poa? Naona mzee Chris, mbona mrefu sana?
Ila kwa alichonisaidia ni kitu kimoja, kwa sababu nje ya elimu alionayo na pesa alizonazo, alikuwa ananipa nafasi ya kunisikiliza.
Uko single? Una mtu wako? Unaweza ukamtambulisha?
Unajua binadamu, ndio nikwambia kitu kimoja, hata nyinyi mnafanya kazi leo hii, leo mnafanya kazi, mnakosa kusikilizwa.
Mtambulishe kwa jina. Esther yupi? Kuna Esther wengi. Kuna Esther maongezi tuko naye AFM pale, yupi?
Inawezekana mmeshika kamera, lakini kuna mabosi wako nyuma hawawapi nafasi ya kuwasikiliza.
Ah, thubutu, namjua mpenzi wake, umejipendekeza. Namjua mpenzi wake. Haya, wewe uko unapiga hesabu pale, si ndio?
Vunja Bei kwa nafasi ya kunisikiliza, yaani nikimwambia let's go tufanye 1 2 3, ananisikiliza.
Umezielewa? Ah, unaanza nianze. Ah, twende. 2 3 5 7 8 10 11 14
Okay, sawa. Beka, tumotivate kidogo, kidogo vijana ambao pia labda wanashoot nyuma ya kamera hapo na wanatamani pia kuna mafanikio makubwa sana.
17 kwangu.
Kitu gani cha msingi ambacho pia wanatakiwa vijana wazingatie, lakini pia umotivate kijana kwa mali ambazo pia anamiliki Beka Mipango sasa hivi, na sio una gorofa.
17 kwangu. 17 kwangu. Nimecheza rafu wapi?
Jana mimi kitu moja, unajua cha kwanza mimi nataka niseme na bahati, kwa sababu bahati yangu ya kwanza, bahati nimefanya kazi na Diamond Platnumz.
Garabia anasemaje? Garabia kala bwana anasemaje? Eti Garabia anasema eti rafu. Eti Chris.
Hiyo ndio bahati yangu ya kwanza, hiyo ni bahati.
Mipango huyu.
Lakini Kama vijana nataka niwaambieni, mimi nakutana vijana wengi, nataka niwaambieni, mnaona makazi mnazofanya hizi zinalipa, ila namna gani unaifanya?
Haya, wape hiyo hela. Huyo anasema niletee watu, ukishindwa sasa hivi na unatoa 20,000, sawa?
Yaani hakuna chochote unachokifanya kinalipa. Trust me.
Unatoa. Haya, utaanza nianze?
Chochote unachokifanya kinalipa, ila namna gani unafanya nini?
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17
Unakifanya. Kwa mfano nataka nikwambie, unajua sasa hivi jinsi ilivyo ulimwengu huu sasa hivi, trust me, digital ndo ina hadhi, digital ndo ina nguvu, digital platform yoyote.
9 20. Una hela wewe, nyau wewe, katafute hela. Eh bwana, ili zoezi baadaye takata rufaa.
Kwa mfano nyie mkaamua tu kwamba hatumpelekei mic mtu fulani, mimi sio mtu wa mic, lakini nyie mkaamua tu kwamba yule pale tumpelekei mic na yule pale tumpelekei mic, mtatafutwa.
Garabi.
Kwa hiyo lazima muelewe mnachokifanya faida yake ni nini. Kwa nyie hamjui, mnapeleka ajenda nyingi kubwa sana, ila kuna ajenda ambazo peleka, kuna watu wanapata hela kupitia nyinyi.
DJ tulia, DJ.
Yaani kuna mtu ashiki mic kama hivi, ashiki kabisa, na kuna mtu ashiki taa wala ashiki kamera, ila anachukua hela nyingi sana.
Haya, kikao kimeishia hapa. Garabi aliniita hapa akasema alikuwa anawazingua wadogo. Garabi inakuwaje?
Akienda mbele anasemaje, mimi na digital platform.
Garabi uko poa? Garabi sikiliza, vitu ni vingi, uko poa?
Unaelewa maana digital platform? Ndio nyinyi mliokaa hapa.
Garabi uko poa? Kuna kitu wewe usalimiana.
Ila kuna watu wawili au watatu tu wanasema tuna digital platform.
Subiri, hatuwezi kuanza bila kusalimiana. Garabi uko poa?
Lazima muwe na namna ambayo mnaweza kujiconnect, mnaweza kuelewa, kwa sababu mwisho wa siku jue dunia sasa hivi jinsi ilivyo, hatukaguani nini elimu wala vyeti wala nini whatever, lakini kuna namna inawezekana.
3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16 17 19 20. Garabi nipe hela, umenitoa mbali sana. Garabi nipe hela, umenitoa mbali. Garabi umenitoa mbali.
Hatuhitaji degree, hatuhitaji whatever. Inawezekana mtu ana certificate, ana diploma, ana nini, lakini wanaofanya kazi ni tofauti na wale wanaotumia hizo platform.
Sasa hivi ni burudani,
Kwa kama vijana, mimi nataka niwaambieni tu, cha kwanza muendelezo. Lazima tuwe na muendelezo na tujitambue, la sivyo mnaweza kuwa mnatumika sana.
bwana, tuenjoy
Message delivery.